Kuna kipindi watu wanaweza kukuandama sana kwa kuletea maneno kadha wa kadha, kila aina ya maneno ambayo si sahihi, hayana ukweli ndani yake, yanaweza kaanguka upande wako ukajihisi mbona kama dunia imeamua kuniadhibu na kunihukumu kwa mambo ambayo sijawahi kuyafanya wala sihusiki nayo kabisa. Yawezekana pia ukahisi kabisa dunia haiko upande wako, walimwengu wameamua kukutenga kabisa na kukuacha mwenyewe bila kuwa na msaada wa namna yoyote ile, huku wengine wakienda mbali zaidi na kufikiria kuondoa uhai wao, kwa sababu kila mara, kila wakati, kila muda watu wanafuatwa wao, ama maneno mabaya yanasemwa kuhusu wao, watu wengine matusi na vitu kama hivyo, jambo ambalo kiuhalisia katika hali ya ubinadamu inaumiza sana moyo na inasikitisha kupita kawaida. Ndugu mpenzi mtazamaji, nadhani unaweza kuwa na ushahidi wa kile kinachoendelea katika mitandao ya kijamii kwa sasa. Mwijaku amezidi kupeperusha bendera kwa hali ya hatari sana ambayo wengi hawakudhani kama ungekuwa na uadui mkubwa kama hivyo. Lakini bahati mbaya Konde Gang wako bize na mambo yao, wako bize na plani zao, isipokuwa anakutana na chamoto na wale Konde Gang FC. Lakini wanasema kukaa kimya sio ujinga wakati mwingine, ama kumuondoa mtu kwenye system yako si upumbavu, ila inakuchukua nafasi kidogo, ama inakutengenezea mipaka kidogo, kwa sababu huyo mtu anayekuzungumzia unapomjibu ndipo unapozidi kukuza mambo na kufanya conversation iwe kubwa zaidi. Ndicho alichokifanya Kajala, lakini kwa mara ya kwanza kabisa, tofauti na matarajio ya watu wengi, ameamua kumjibu Mwijaku into indirect way. Of course kaongea maneno mengi mabaya machafu ambayo hayana maana, kiasi kwamba mtu ungekuwa na hasira ungeweza kumvaa hata mwilini. Nini kakijibu Kajala? Twende sambamba kwenye hii video, usahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele. Miongoni mwa vitu ambavyo amevisambaza sana Mwijaku na amekuwa busy navyo mno ni sakata la Harmonize na Kajala pamoja na mtoto wao. Ni kitu ambacho wengi kiliwafikirisha kwa kweli na kiliwaumiza sana, kwa sababu maneno aliyokuwa anazungumza ni hatari sana na yanaweza katengeneza chuki hata kwa mashabiki. Alianza kumjibu kwa mfululizo wa status, na tunamfahamu Kajala si mtu wa kuposti mara kwa mara, ila kwenye status huwa lazima ashare kile anachokifanya kwa siku. Aliweka moja ya nukuu, anasema watu wengi wanaopenda kuaibisha wenzao wana aibu zao kubwa kubwa wamezikalia, ni vile tu hazijajulikana. Ila kwanza, na tunafahamu kwamba ye mwenyewe Mwijaku alikuwa na aibu kubwa sana ya kusambaza video za ovyo ama video za utupu ama video chafu za faragha akiwa na mwanadada Menina, na kulikuwa na kesi kubwa sana ambayo alishinda, lakini watu wengi walisema kuna namna imefanyika, haki ya haikupatikana kwa Menina kutokana na namna ambavyo video ilikuwa, na of course yeye ndo alikuwa source ya kusambaza video ile chafu ambayo ilienea kwa kasi sana katika mitandao ya kijamii. Lakini ndio hivyo, kisha kuwa na connection, nguvu ipo ya kutosha ya namna ya kujilinda, alifanikiwa kujilinda. Na hakuishia hapo, aliongeza ujumbe mwingine pia ambao huu unaonyesha dhahiri kabisa Mwijaku unamuhusu, kwa sababu tunafahamu kwamba Harmonize na Kajala wote wamemblock katika social networks zote. Sasa aliandika hivi, naomba ninukuu, nitakuja kukufasiria baadaye kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Blocking, unfollowing or unfriending someone does not mean you are weak and you cannot handle your emotions. It can just mean you are sick of someone is bullshit and you want them as far away from your life as possible. Hapa anamaanisha kwamba kumblock mtu, kuacha kumfuata, ni kumunfollow mtu au kuondoa urafiki naye haimaanishi kwamba wewe ni dhaifu ama huwezi ukazuia hisia zako, ila inamaanisha kwamba umeshachoka kabisa na ushenzi ama ujinga unaoufanya na unahitaji huyo mtu akae mbali na wewe vile inavyotakikana. Na hiki ni moja kati ya comment, I mean post ambayo imekuja kutuweka wazi kabisa kwamba tayari Kajala yale maneno yamemfika hapa. Kama nilivyokujulisha hapo awali, huyu mtu ameblokiwa, lakini anazidi kuzungumza kwamba wamemblock kwa sababu anawaambia ukweli, kwa sababu yeye siku zote anasimamia ukweli na amekuwa katika ukweli muda mrefu. Lakini pia amezidi kusisitiza kwamba ameamua kumblock kwa sababu yeye mwenyewe Hajataka kuonekana dhaifu, isipokuwa ametaka kutengeneza moja kati ya vitu ambavyo anaamini kwamba ni muhimu na ni vya msingi kwa afya yake, lakini pia kwa maisha yake binafsi. Tuende mbele turudi nyuma, ndugu mpenzi mtazamaji. Kukaa mbali na watu wanaokuudhi mara kwa mara pia ni hatua moja nzuri sana kufanya uwe na amani ndani ya moyo wako. Kwa mfano haya yote anayoyafanya, wasingekuwa wamemlima pini, ina maana yangekuwa yanasumbua zaidi, japo ni lazima tu atayaona kwa sababu bado hapo katika mitandao ya kijamii. Ataweka kwenye status zake Mwijaku na watu wengine wana repost, wengine wana screenshot na kupost katika posti zao za kawaida. Hivyo ni rahisi kujua kinachoendelea. Sema ni ile kwamba mtu ameamua kumpuuzia, ila tu walichoshwa na ule ujika aliokuwa akiufanya, na ndio maana ameamua kuchezea pin pande zote mbili. Na bahati mbaya zaidi, mtu ni wewe uliyefanya mambo yote, hakuna yeyote aliyezungumza kwamba sababu ni nini, kwa nini ameamua kukublock. Watu wamenyamaza, wako busy na maisha yao, lakini kutwa kucha wewe ndo uko busy kuwatafuta, kuwaongelea, kuwasema vibaya na kuhakikisha kwamba hawana amani. Kumhusisha mama na mwanae sidhani kama ni kitu kizuri sana, sidhani kama ni picha nzuri ambayo anaweza akawa anaifanya bwana Mwijaku kwa ndugu zake, marafiki zake wa zamani ambao kiuhalisia alikuwa ni sehemu kubwa sana ya yeye kumshawishi Kajala kurudi kwa Harmonize, na alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wakiongea sana kwamba amefanya maamuzi sahihi, hatakiwi kuwasikiliza watu, na alikuwa anaandika vitu vizuri sana kiasi kwamba hata baadhi ya watu walikuwa wakimpongeza. Lakini cha ajabu leo hii ikabadilika na kuwa mtu mpya kabisa, kitu ambacho wengi hawakukitarajia. Uzuri wa Kajala, yuko busy na kusupport duka ama biashara ya mtoto wake, lakini pia anatumia muda mwingi sana kuhakikisha anaonyesha maisha yake kwamba wao wanaishije, wako na furaha muda wote, wako katika gym, mazoezi, kutoka, chakula na mambo kadha wa kadha, huku mwingine akiendelea kuumia na maisha yao. Kule H Baba azungumze, mara njaa, amefanyiwa fitina, kazurumiwa, lakini huku tena upande mwingine Mwijaku na yeye tena aje alete pingamizi, kelele nyingi na mambo kadha wa kadha. Ni vitu ambavyo kiuhalisia vimekuwa ni vigumu sana, na ingekuwa ni mtu ambaye hajazoea umaarufu ama hajazoea maneno, basi kungekuwa na ugomvi mkubwa sana ambao nadhani hata kuuzuia ingekuwa ni vigumu. Lakini kwa sababu ni watu ambao wapo katika hii tasnia na wanaielewa vema, basi wameamua kuchagua njia ya kudeal navyo na kupambana navyo vile inavyotakikana. Ndugu mpenzi mtazamaji, naamini hata wewe unaweza kuwa na mawazo yako juu ya hili linaloendelea. Wengi hawajapendezwa na kile alichokifanya Mwijaku na anachoendelea kukifanya, lakini wengi wamefurahia jumbe za Kajala kwa sababu wameamua kumjibu bila kuhofia chochote, japo kama ambavyo yeye hajataja majina, vivyo hivyo hata Kajala hajataja jina. Lakini bahati mbaya kuna moja video ambayo nimekuwekea hapo inamuonyesha Mwijaku alivyoenda ustawi wa jamii, aliamua kutaja majina kabisa na alienda na moja kati ya wawakilishi wa kituo kimoja cha television. Nini maoni yako? Acha comment hapo, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, Hatua TV with you everywhere.